Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu yangu na rafiki yangu kaimu mkurugenzi wa jiji letu la Dar es Salaam, napenda kutambua uwepo wa mwenyekiti wa wakandarasi wetu katika jiji la Dar es Salaam na timu yako nzima ya wakandarasi mbalimbali katika jiji letu la Dar es Salaam. Lakini napenda kutambua uwepo kaimu katibu tawala wetu wa wilaya ya Ilala. Napenda kutambua na kuheshimu uwepo wa wakuu wa idara mazingira, taka ngumu, afya na wengine wote ambao mpo. Napenda kutambua na kuheshimu uwepo wa afisa tarafa wetu wa tarafa ya Kariakoo. Lakini napenda kuwaheshimu sana uwepo wa wafanyakazi wenzetu ambao ndio mnaoweka jiji la Dar es Salaam kuwa safi. Naomba mjipigie makofi wa makampuni yote katika jiji letu la Dar es Salaam. Lakini napenda kutambua uwepo wa waandishi wa habari ambao wamekuwa muhimili mkubwa katika mafanikio na maendeleo yetu wana Ilala. Tuna kila sababu ya kuwashukuru, naombeni nao tuwapigie makofi, kwa sababu iwe jua iwe mvua wamekuwa pamoja na Ilala. Tunasema asante sana kwao. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa baraka ambayo ameendelea kutupatia wana Ilala, lakini mimi pamoja nanyi kupata uhai huu. Lakini nishukuru mkurugenzi pamoja na katibu tawala kwa maandalizi haya mazuri ambayo mmeyafanya ya kutekeleza agizo la maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Na washukuruni, hiki mlichofanya ni sehemu ya maagizo ambayo tulipewa katika wiki ya maadhimisho ya miaka 60. Moja ni kufanya usafi, lakini pia kukaa na kuzungumzia mambo yetu ya masuala ya usafi na changamoto katika maeneo yetu. Niwashukuruni kwa ratiba hii ambayo mmeifanya, lakini kipekee niwashukuru mmeifanya ratiba kwa kushirikiana na makampuni yanayofanya usafi na viongozi wetu katika jiji la Dar es Salaam. Tuwapongeze viongozi hawa kwa kuwapigia makofi. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, leo hii tupo hapa sio kwa ajili ya ajali. Tuko hapa kutimiza agizo la ratiba ya miaka 60 ya muungano wetu, ambayo tumetakiwa kufanya usafi, lakini pia kufanya tafakuri ya toka tunapata uhuru katika nchi zetu mbili, lakini baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mpaka leo hii na huko tunakokwenda katika maeneo yetu, kwenye eneo la usafi, nini tumefanya, nini changamoto na nini tunatakiwa kukifanya. Hivyo leo tumekutana kwa ajili ya kutekeleza agizo hilo, na agizo hilo linaratibiwa na ofisi ya makamu wa rais, ambapo eneo hili la muungano ndio lipo. Lakini kamati ni kamati inayotoka kwenye ofisi ya waziri mkuu, na mwenyekiti wa kitaifa ni waziri mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpigieni makofi. Maadhimisho haya yana kauli mbiu. Kauli mbiu ambayo tumepewa mwaka huu ya miaka 60 ya muungano wetu inasema tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Sasa jambo hili ni jema tulifanye kwa pamoja. Nitawaomba wote msimame, alafu mimi nitasema maneno ya awali na ninyi mtamalizia. Lakini kauli mbiu inaendana na vitendo. Kitendo cha kwanza cha kauli mbiu Ni kushikamana. Kitendo cha pili, tumeimarika na matokeo ni maendeleo. Sasa mimi nitasema miaka 60 ya Muungano, ninyi mtamalizia. Tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Awi?
Awa.
Awi?
Awa.
Miaka 60 ya Muungano,
Tumeshikamana, tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.
tumeimarika kwa maendeleo. Miaka 60 ya Muungano, kuweka jiji la Dar es Salaam kuwa safi,
Tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.
kulifanya jiji kuwa safi.
Amen.
Tumeshikamana, tutaimarika kuweka jiji la Dar es Salaam kuwa, kuweka jiji la Dar es Salaam kuwa safi.
Safi.
Tumeshikamana, tutaimarika na jiji la Dar es Salaam litakuwa.
Safi.
Jipigieni makofi. Mama Samia oye!
Oye.
Hivyo tuna kila sababu ya kuendelea kumpa dua na kumwombea dua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake na viongozi wake. Leo ni siku ya kuadhimisha sherehe hizi, lakini tukizungumzia swala la usafi. La kwanza, katika jiji la Dar es Salaam tunayo maagizo ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila ametoa agizo, hususan sisi watu wa Ilala na maeneo ambayo tunapokea wageni. Ilala sisi tunayo airport. Ilala sisi tunayo bandari. Ilala sisi ndipo mtu anayetoka kwenye bara kwa treni stesheni iko kwetu. Juzi mmemwona waziri mkuu amekwenda kuaga na kuanzisha majaribio ya treni ya mwendokasi, amefikia Ilala. Hivyo tuna kila sababu kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa. Ametutaka kuhakikisha tunahamasisha makampuni yote na taasisi zote ambazo zinatoka kutokea njia ya airport kuja katikati ya jiji la Dar es Salaam, kushoto na kulia, kuhakikisha wanapanda miti rafiki ya maua, mipamu, ili kupendezesha jiji la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Rais ameendelea kuliheshimisha. Tunaendelea kupokea wageni wengi, tunaendelea kupokea watalii wengi, lakini ni jiji ambalo kila kukicha kuna mikutano sasa ya kimataifa. Jana tu kuna mikutano ya kimataifa chini ya Wizara ya Afya imefanyika. Kila siku kuna mikutano. Hivyo tuna kila sababu ya kuhakikisha tunapendezesha jiji letu la Dar es Salaam ili mgeni akija aone Tanzania ya leo ni tofauti ya miaka 60 iliyopita. Hivyo nani anayeweza kufanya ni mimi pamoja na ninyi. Niwasihi viongozi wa makampuni kuanzia hapa mpaka airport, kwa kushirikiana na maafisa tarafa, kashirikiana na watendaji na wenye viti, tuainishe mataasisi zote ambazo ziko barabarani, kampuni zote. Bahati nzuri nyinyi mna mahusiano, tunataka mawasiliano nao ili mkuu wa mkoa aje afanye vikao pamoja na hao wadau wote kuhakikisha tunapendezesha majengo yetu. Sambamba na hilo, tunaendelea kuhamasisha watu wote wapake rangi kwenye majengo yao. Yako majengo yana miaka 60 hayajawahi kupakwa rangi, na majengo hayo mengi ni ya taasisi za serikali. Tunaendelea kuwasihi kwamba wapake majengo yao rangi. Ni agizo la serikali, ni agizo la mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Jambo la pili, kata ambazo zinalipa. Mmeona hapa wakandarasi mkisema kuna tofauti ya kata, kuna kata za mjini, lakini pia kuna kata za nje ya mji. Amesema moja ya changamoto wanayoipata ni kwamba changamoto ya kata za pembezoni ni kwenye malipo. Lakini kusihi mkurugenzi, hem, twende tukaiangalie hii sheria ikoje. Kwa nini nazungumzia kata Lakini kwa nini nisizungumzie mazingira ya watu na uwezo wao? Nilikuwa nafanya tafakari na napenda kushirikisha kwa nini tunatakiwa kuangalia hii sheria upya au vizuri. Leo hii angalia maeneo ya Buguruni, angalia maeneo ya Ilala. Tofauti kati ya Ilala, baadhi ya majengo na Vingu na Upanga ni upi? Ni shida kuona. Lakini utakaposema kwamba kwenye jiji la Dar es Salaam baadhi ya kata uwezo wao ni hali ya chini, tujiulize ni mawaziri wangapi wanakaa katikati ya jiji la Dar es Salaam, na ni mawaziri wangapi wamejenga nyumba zao hapa Dar es Salaam na wako Ilala? Je, huyo uwezo wake ni wa chini, wa kati au ni uwezo wa watu gani? Angalia wakuu wa mikoa, angalia wakurugenzi wa taasisi mbalimbali. Leo hii ukienda Mwanagati unaweza ukaifananisha Mwanagati na wapi? Majengo makubwa, watu wenye uwezo mkubwa wako pembezoni. Kwa jiografia ya Ilala mjini, tunakuja kwenye maeneo ya biashara, makazi ya watu yako nje ya jiji la Dar es Salaam. Sasa utakapomfikiria hawa watu wenye uwezo mkubwa ambao wanakuja kufanya biashara katikati ya jiji la Dar es Salaam, lakini wanakwenda kulala Segerea, wanakwenda kuishi Tabata, wanaenda Mawenzi, wanaenda Mwanagati, wanaenda Msongola, wanaenda Chanika. Wakiwa huku wanaonekana ni watu wa kiwango cha juu. Akienda kulala kule ambapo ndiko takataka zinaenda kuzaliwa au kuzalishwa, ndiko anakoshinda huko, vyakula vinapotengenezwa, anaambiwa huyu mtu ana uwezo mdogo. Ni vizuri mkurugenzi, twende tukaiangalie hii. Ili jiji la Dar es Salaam kama ni makampuni, basi kata zote ziwe zina makampuni. Tuangalie uwezo katika maeneo yetu. Ni kweli unaweza kukuta mahala yuko mkuu wa wilaya, uzalishaji wake wa taka kwenye nyumba yake ni tofauti na mtu mwingine, mama yangu, mama lishe ambaye ni jirani yangu. Huyu mkuu wa wilaya atalipa tofauti na huyu mama lishe alipe tofauti, lakini utofauti huu uwe kwa mujibu wa sheria, lakini usiwe kwa mujibu wa kata. Wakati mwingine ndio inatoa ugumu wa makampuni ya taka kwenda kwenye hatua nyingine ya kuhakikisha taka hizi zinaweza kufanyiwa sorting. Ili uweze kufanya sorting taka, ni lazima uwe una vyombo viwili au vitatu tofauti. Hilo naomba niliweke mezani, tuone namna ya kuangalia. Tusiangalie kwa uwezo wa kata za mjini, tuangalie kwa uwezo. Nyinyi nyote ni mashahidi. Ukienda kule Mwanagati, ukienda Segerea, ukienda Tabata, kuna watu wenye uwezo kuliko hata watu wanaokaa wapi? Wanaokaa Upanga. Na wengi wanaokaa Upanga wanakaa kwenye apartment. Lakini wengi ambao tunakaa nje, watu wamejenga majengo yao kwenye apartment hapa katikati ya mji, unaweza kukuta mtu ana vyumba viwili, ana watu watatu au mmoja au wawili. Lakini huko pembezoni mwa mji mtu ana watu 10. Uzalishaji wa taka ni mkubwa, lakini malipo yake 2500 sio 1000. Sasa tuendelee kuiangalia hiyo sheria ikoje, inatusaidiaje kwenye eneo hili la hii miaka 60 toka ya muungano wetu. Lakini jambo jingine la tatu, ndugu zangu, bahati nzuri makampuni mpo hapa. Sisi ni jiji la Dar es Salaam, ni jiji ambalo tuko kwenye ushindani na majiji mengine duniani, na anayeweza kutufanya tukaingia kwenye ushindani ni ninyi. Lakini jiji hili la Dar es Salaam, asilimia kubwa sisi ni wafanyabiashara, na mara zote kwenye biashara ndipo unapozalisha taka. Takataka nyingi zinazalishwa kwenye maeneo ya kibiashara. Sasa na ni vizuri Na sisi kama makampuni tukae mkao wa kibiashara na mkao wa kishindani. Leo hii nipende kuambia competition ambayo ninyi mnaipata wa kumchomoa fulani, mchomoe fulani, muingize fulani ni kubwa sana. Namna mnaoweza ni kuhakikisha mnaenda kushikamana, mnafanya jiji la Dar es Salaam kuwa safi. Mnaachana kupigana nyundo wenyewe kwa wenyewe. Kuna baadhi ya maeneo mengine, lakini nyinyi nikushukuru mwenyekiti, mmeshikamana. Kwenu nyinyi mna bahati, hata changamoto ikitokea kwa mwingine mwenzake anaweza akamwazima gari. Wako mahala hata gari mtu hawezi kumwazima, hata akisikia hali yake ni mbaya. Kwenye jiji la kibiashara kama hili, sisi kama serikali kuna baadhi ya hatua tunakwenda kuzichukua. Hatua ya kwanza, mmeona mkurugenzi anafanya, kuna baadhi ya mifereji ameendelea kuzibua katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wale wa Kariakoo mmeona kuna baadhi ya maeneo katika maeneo ya Kariakoo, ili kutekeleza agizo la kwamba jiji la Dar es Salaam linafanya biashara usiku na mchana, kwa sababu wako watumishi ambao wanakwenda kununua bidhaa zao baada ya kutoka makazini, lakini wako wasafiri ambao wanaingia Dar es Salaam jioni. Kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kuna baadhi ya mitaa tumeenda kuiwekea taa, na ukiona sasa ni hatua mbalimbali, baadhi ya mitaa inawekewa taa, lakini kuna baadhi ya mitaa tunaenda kufunga kamera kwa ajili ya masuala ya usalama. Sasa na ninyi makampuni, ni vizuri mkajipanga kufanya usafi katika mazingira hayo ambapo biashara zinafanyika mchana na biashara zinafanyika usiku. Tuone namna gani tunaweza tukajipanga kuhakikisha jiji letu linakuwa salama. Kama serikali tunawahakikishia masuala ya usalama kwa wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi wengi wanafanya kazi mida ya usiku. Nakumbuka siku moja nimetoka Anatoglo usiku, nikakuta kuna watu wamelala pale. Nikampigia DMO nikamwambia, kwa nini msije mkawabeba hao watu? Mlinzi akaniambia, Mheshimiwa DC, hawa sio watu wanaoomba, hawa wanaingia kazini usiku, saizi wanalala. Hivyo nitumie nafasi hii kuwapeni pole wafanyakazi wenzangu, poleni sana, kwa maana mnafanya kazi usiku wakati sisi wenzenu tunaamka asubuhi, nyie ndo angalau mnatafuta usingizi. Hivyo nawapeni pole kwenye hiyo changamoto. Hivyo katika kipindi hiki cha jiji la Dar es Salaam tuna dhamira ya kuweka jiji letu kuwa safi, liendelee kuwa safi, liendelee kuwa bora. Na niwatake wenye majengo yote katika jiji la Dar es Salaam kuhakikisha wanapanda miti au wanaweka maua kwenye vyungu. Unaweza ukakuta mahala hauwezi kupanda mti, weka ua lako kwenye vyungu, pendezesha jiji lako la Dar es Salaam. Nje ya barabarani tu, lakini kwenye makazi, kwenye maeneo yako ya kibiashara. Na nikuombe mkurugenzi na maafisa afya na watu wa mazingira tuwe wakali. Mtu ana jengo lake, pavement zake zimetoka, apigwe faini ili atengeneze. Mtu eneo lake chafu, halina miti, halina maua, tumpige faini. Kwa nini? Ana wajibu wa kuhakikisha kwamba jiji lake na eneo lake la makazi yake ya kibiashara linakuwa safi. Jambo la nne, nimeambiwa hapa ziko changamoto, nakiri ni kweli ziko changamoto kama tatu nne hivi. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya dampo ambayo tunayo, lakini katika kipindi hiki cha mvua pia barabara zetu pia nyingi sio rafiki. Lakini ya tatu ni masuala ya usalama kwa mama zetu na dada zetu wanaofanya usafi usiku, wamekuwa wakipata shida sana. Na la mwisho nimeambiwa swala la ratiba. Swala la dampo, serikali imeshaanza kuchukua hatua. Hatua ya kwanza ni kwenye mradi wa DMDP ambao serikali imesha saini mradi huu kuanza. Iko package ambayo inakwenda kuboresha dampo letu la Pugu Kinyamwezi.
Lakini pia kwenye hiyo ya dampo iko package ambayo inaenda kujenga mitaro kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam, zaidi ya mitaro ya kilomita 90 inakwenda kujengwa, na mingi ya mitaro hiyo itajengwa kwetu. Sasa hiyo ni kuonyesha kabisa kwamba uchafu, maji na nini inaenda kuwa historia katika jiji la Dar es Salaam. Lakini la tatu, kwenye hiyo package ya DMDP wanakwenda kujenga, alikuwa anasema hapa Kajenjere, zile transfer station au collection point ambazo taka unaweza kuzikusanya badala ya kurundika barabarani. Pia kwenye hiyo package zitaenda kujengwa kwa ajili ya kukusanyia taka kabla ya kupeleka dampo. Hivyo niwahakikishia kwa hatua za hivi karibuni, mkurugenzi ameshatoa fedha, ameshapata mkandarasi kwa ajili ya kwenda kuhakikisha dampo yetu inapitika. Iko changamoto kwa sababu magari yanakwenda pale yanachukua muda mrefu sana kumwaga taka. Lakini la pili ni barabara. Kulingana na mvua, zipo changamoto za barabara yetu. Baadhi ya barabara, hususan barabara ile ya kwenda dampo, TANROADS kwenye ile barabara ya Kinyamwezi ya Pugu, TANROADS wako kwenye mkakati wa kuhakikisha kwamba wanaikarabati barabara ile. Lakini sisi kama jiji la Dar es Salaam tulitenga fedha zaidi ya bilioni 11 kwa ajili ya barabara. Lakini ziko barabara ambazo zina changamoto ambayo tayari zina fedha, lakini mkurugenzi ameshaongeza milioni 250 kwa ajili ya kuhakikisha maeneo yote yenye dharura tunaenda kuyatatua mvua hizi zikipungua. Lakini yale maeneo ambayo hayapitiki kwenye madaraja, mfano barabara ile ya Majohe kwenda Msongola, kuna baadhi ya barabara pale inataka kukatika, eneo lile tunaenda kulitibu leo hii. Lakini eneo lile la halisi pale tunakwenda kujenga kwa kiwango cha concrete, kwa maana zege ngumu. Ukienda barabara ile ya Kitunda kwenda Kivule pale mwanzoni pia tunakwenda kuhakikisha tunapawekea mawe. Fedha hizo zipo. Najua ni eneo la changamoto kwa watu wetu, lakini mvua zikikatika kule maeneo ya Kivule kwenda hospitali, tutaenda kupitisha greda ili magari yaweze kupita kwa usalama zaidi, kwa sababu ni maeneo ambayo kwa kweli na sisi tunaona ni changamoto kwa watu. Lakini kwa maeneo yote ya katikati ya jiji la Dar es Salaam, maeneo yenye mashimo, ndugu zetu wa TARURA na ndugu zetu wa TANROADS wanaenda kuyarejesha yale, kufikia yale mashimo ili kuweza kupitika kwa urahisi. Na sisi kama jiji la Dar es Salaam tunakwenda kuhakikisha tunazibua mifereji yote ile ambayo inaita kero ya maji katika baadhi ya maeneo. Hilo ni kwenye eneo la changamoto ya barabara. Lakini changamoto ya malipo, nimeendelea kuwasihi wenye viti wetu wa mitaa kushirikiana na kampuni zetu kuhakikisha watu wanalipa fedha zinazostahili. Baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika, lakini wao hawatoi. Lakini niwasihi makampuni tuendelee kutumia POS machine. Niwapongeze kwa kweli, unaona trendi ya malipo ya mwaka jana na mwaka huu ni tofauti. Mwaka huu inaonekana kweli matumizi ya POS mmeyafanya vizuri, niwapongezeni sana. Wale wafanyakazi wenu ambao wanataka kula fedha mbichi, mkae waangalifu sana. Lakini na sisi tunaendelea kuwasihi watu wetu kwamba kila malipo wanayoyafanya ya taka, malipo lazima apewe risiti, kwa sababu wakandarasi wote wana POS machine. Kama kuna mkandarasi ana changamoto ya POS machine, amuone mkurugenzi ili aweze kumsaidia kumpa mashine nyingine ya kuweza kusaidia kwa ajili ya makusanyo, kwa sababu makusanyo haya ndio yanayokupa wewe kama kampuni asilimia yako. Makusanyo haya ndio unayokwenda kuwalipa wafanyakazi mishahara. Kwenye eneo hili la wafanyakazi, kwa niaba ya serikali naomba niwapongeze na kuwashukuru makampuni. Mmeajiri watu wengi sana. Ndio maana nilikuwa namsihi mkurugenzi tuangalie na kata zetu zingine zote ziweze kuwa na makampuni ili tuongeze ajira za watu wetu. Lakini tuangalie sheria yetu ya malipo ya taka ikoje. Badala ya kuangalia kata, tuangalie uwezo wa mtu katika kaya badala ya kuangalia kata nzima.
Tuangalie kaya, kwa sababu tunatofautiana kwenye kata huko ambako tunaishi. Ndugu zangu, kwa jiji la Dar es Salaam kuendelea kuwa na magari makubwa ya taka kama haya wakati mwingine ni hasara kwa nchi yetu. Wakati dunia nzima inazungumzia taka ni mali, ni kusia afisa mazingira na taka ngumu. Hebu tuanze kupiga hatua moja mbele. Sisi kama halmashauri tunalo ili eneo, tunalo ili eneo la katikati ya jiji, lakini tunao eneo hili la Kariakoo ambapo ndipo wafanyabiashara wengi walipo. Tuangalie kama tunaweza tukashirikiana na makampuni haya ya taka kufanya sorting kwa kuanza, kwa kutoa vifaa kwa ajili ya sorting, kwa sababu hatuwezi kila siku tunasema taka ni mali, taka ni mali, wakati taka za chakula, maboksi, karatasi, chupa zinachanganywa. Haiwezekani. Lazima tufike tupige hatua, na namna ya kupiga hatua ni sorting ndani ya nyumba kwenye source. Sasa kwa mjini ni rahisi kufanya sorting. Twende Kariakoo kwa wafanyabiashara. Tunajua taka zinazozalishwa Kariakoo ni aina ngapi ya takataka zinazalishwa Kariakoo. Aina ya kwanza takataka Kariakoo ni plastiki. Maana yake kwenye sorting huyu natakiwa nimpe mfuko wa taka za plastiki, nimpe mimi. Lakini taka za pili ni maboksi. Bidhaa nyingi zinafungwa kwenye maboksi. Natakiwa nimpe mfuko kwa ajili ya kuweka boksi. Aina ya tatu labda vyakula. Alafu twende sasa kwenye yale makampuni ambayo ndiyo yanayonunua taka sasa hizi. Twende kwa ndugu zetu taasisi ya nani ambao wao wanafanya kuokota. Unapompeleka mwenzako kwenda kuokota chupa barabarani ni sawasawa na kumdhalilisha, lakini unaweza ukamsaidia kwa kumfanyia sorting kule nyumbani. Unapokunywa maji ukatupa chupa alafu ukaamini mwenzako atakuja kuokota, pale ni kumdhalilisha. Lakini unapokunywa maji ukaenda kwenye dustbin ukatupa, na yeye akaja akachukua pale taka zile zilizofanywa sorting, hujamdhalilisha. Pale anakusanya mali anakwenda kuuza. Mkurugenzi, niombe kwenye eneo hili la mjini, hebu tuangalie watu wa mazingira na mtu wa taka ngumu, uje utuambie bajeti ya hiyo mifuko ni kiasi gani kwa kushirikiana na makampuni. Alafu hiyo taka sasa hawa kampuni wanaokusanya wapeleke kwa wale wanaonunua, baadaye wale wanaonunua ndio watakaonunua nini hii mifuko ambayo tunaenda kugawa nini, tunagawa bure. Au hapo kuna somo gumu hapo? Manake cha kwanza ni kuanza kupata ile mifuko. Alafu cha pili, yule anayetaka ile mali lazima afanyaje? Anunue. Wakati ananunua ndipo tutakapomwambia sasa, tupe hii mifuko au tupe hivi vifaa. Ukienda nchi za wenzetu utakuta kabisa ndani ya nyumba ya mtu kuna dustbin tatu ziko pale, na pale juu zimeandikwa. Inataka kumaanisha kwamba jiji la Dar es Salaam hatuwezi, lazima tuanze. Sasa ni wasihi kampuni ambazo zimefanya au zimepata tenda katikati ya jiji na Kariakoo, tukae tuanze. Tukae na watu wetu wa taka ngumu, tukae na watu wetu wa mazingira, mtuambie ni hiyo bajeti ya kiasi gani kupata hivyo vitu, kuwapa hizo nyumba au kupeleka kwenye hizo kaya. Lakini pia nitumie nafasi hii kusihi taasisi au makampuni au watu wanaotaka sasa maboksi, wanaotaka plastiki kuja sasa kwa wakandarasi au halmashauri Kuongea nao kuona namna gani wao watazipata kama mali, lakini na sisi tutapata hayo material ambayo tutakwenda au vifaa tutakwenda kuvigawa kwenye makazi ya watu. Ndipo sasa tutapiga hatua kwenye hii miaka 60. Vinginevyo tutabaki hapo hapo, kila siku tunasema taka ni mali, taka ni mali, alafu mali hizi za taka zinaenda kuokotewa dampo, ambapo pia ni hatarishi kwa afya ya binadamu. Ukienda pale dampo, alikuwa ananiambia ndugu yangu, kuna watu wanaofanya kazi ndani ya dampo katika mazingira magumu zaidi ya watu 360. Lakini hao watu 360 ambao wako dampo, kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na makampuni haya, wanaweza wakafanya kazi sasa ya kuja kwenye kaya za watu kuchukua hivi vifaa na kwenda kuwapa, ambayo magari haya haya yatatumika sasa kwa ajili ya sote. Hivyo ni wasihi kwenye eneo hili tuone namna ya kupiga hatua. Lakini umezungumzia swala la elimu, sote tuanze kupiga elimu, lakini elimu bila chanzo ni sawa na kazi bure. Tunaweza tukakaa tunapiga maneno hatuanzi. Kwenye hili tunaweza tukaanza ndani ya miezi hii miwili kwa ajili ya watu wetu katika maeneo haya mjini na eneo hili la Kariakoo la kibiashara. Baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa kuja na kufanya usafi siku ya leo. Lakini kipekee niwashukuruni watumishi ambao nyie mmeajiriwa mikataba ya muda kwenye makampuni yenu. Mnafanya kazi kubwa katika mazingira magumu. Lakini niendelee kuwasihi, jukumu la kufanya Dar es Salaam na jiji la Dar es Salaam kuwa safi ni la kwangu na la ninyi wenzangu. Tushikamane. Tukishikamana, tukifanya kazi kwa pamoja, kila mmoja akajituma, na wahakikishia jiji la Dar es Salaam litaendelea kuwa safi. Lakini kuombe mkurugenzi, tunao baadhi ya watendaji, hususan baadhi ya watendaji ambao wako hapa jiji la Dar es Salaam katikati kwenye ngazi ya mtaa, hawafanyi majibu wao. Sasa tuangalie namna gani ya kuwahamisha hawa ambao wako kwenye eneo hili la CBD waende wakatusaidie huko nje, alafu walete ambao walikuwepo nje waje washirikiane na makampuni haya kufanya jiji la Dar es Salaam kuwa safi, kwa sababu wako wengine hata kutoa ushirikiano kwenye makampuni hawafanyi. Lakini wako baadhi ya watendaji hata kazini haendi kwa wakati, yaani anakwenda kazini anapojisikia yeye anataka kwenda kazini. Kwenye hili mkurugenzi, tuone namna ya kufanya. Lakini na nyinyi wenzangu wa kata na maafisa tarafa, tuone namna ya kuwasimamia watendaji waliokuwa chini ya ngazi yetu. Eneo la jiji la Dar es Salaam la kufanyia usafi ni dogo sana. Angalia siku ya leo ambayo sote kwa pamoja kwa ushirikiano tumefanya usafi. Sasa hizi hata ukipita hata karatasi huioni. Lakini mkurugenzi na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, nawe nikupongeze kwa jitihada ambazo umeanza kuzionyesha kuweka pavement kwenye maeneo hili la CBD. Ndio maendeleo. Katika kipindi chote cha miaka 60 jiji la Dar es Salaam kwa fedha zake za mapato ya ndani, kwa mara ya kwanza tumeanza kuweka pavement wenyewe. Mbona mpigii mkurugenzi makofi? Na dhamira ni kuhakikisha tunaweka pavement mpaka barabara hii hapa ya Lumumba ili kuipendezesha jiji letu. Na mkurugenzi, kwenye hilo utaendelea kuungwa mkono na wengi. Kuna baadhi ya mabalozi, kuna baadhi ya mawaziri, kuna baadhi ya wakurugenzi wanapongeza jitihada hizo. Na kuna mtu mmoja aliuliza, je, ni wafadhili wanakuja kuweka? Nikamwambia hapana, ni fedha za ndani za halmashauri, wanakwenda kupendezesha jiji la Dar es Salaam. Wakasema mnafanya vizuri. Ukipeleka hiyo mpaka daraja la Tanzanite, ukaenda mpaka Salenda, ukaja mpaka hapa eneo la vijana, ukaja hii Lumumba katikati ya jiji la Dar es Salaam, hata ndugu zetu wanaofanya usafi kwenye jiji la Dar es Salaam hapa mjini watajisikia furaha sana, kwa sababu huu mchanga utapungua. Moja ya changamoto ambayo tunaipata kwenye eneo hili la jiji ni mchanga mwingi sana, au vipi? Changamoto ya mchanga imekuwa kubwa sana. Basi baada ya kusema hayo, naomba niwashukuruni sana kwa kuja, niwashukuru kwa kufanya usafi, Lakini wasihi ndugu zangu wana kampuni, twende tukaimarike, tukawasimamie watu wetu kufanya usafi. Ni marafiki, lakini tutakuwa maadui kama kuna mtu ambaye hatatekeleza wajibu wake. Na niwasihi kabisa katika kipindi hiki, mkiona mwenzenu mmoja tunamwambia bana wewe kaa kando, mpishe mwingine, ni kwa sababu ya kutotekeleza wajibu wake wa usafi. Na maeneo ya masoko tutaendelea kuhakikisha kwamba takataka katika maeneo ya masoko, madampo katika maeneo ya masoko, taka zote kwenye masoko yanaondoshwa kwa wakati. Kipindi hiki cha mvua mara nyingi sio kizuri kwa afya. Kunakuwa kuna magonjwa mengi ya kuambukiza, hususan yale ya kuhara. Na ukimkuta mtu ana kipindupindu, maana yake amekunya nini? Amepata nini? Kinyesi, si ndio? Amepata kinyesi, amekula, ndio hiyo. Na bahati nzuri DMO yuko hapa. Cha kushukuru ni kwamba mpaka sasa tuko salama. Lakini haimaanishi kesho na kesho kutwa utaendelea kuwa salama. Usalama ni usafi wetu, mimi na wewe. Na mwenzako ukiona anaenda hospitali kwa kuhara, ujiulize mara mbili mara tatu, kwa nini unaenda huko? Niwasihi kwenye eneo hilo. Lakini pia ninyi ambao mnafanya kwenye mitaa yetu, mkiona mnapata changamoto yoyote kwenye kazi, nendeni kwa wenyeviti wa mitaa. Nilishawaambia wawapeni ushirikiano. Nendeni kwa watendaji wa kata na watendaji wa mitaa, wawapeni ushirikiano kwenye changamoto mnayopata kwenye makazi mbalimbali ya watu. Baada ya kusema haya, niwashukuruni na nitamke rasmi kwamba tumefunga shughuli zetu za usafi. Tuendelee na maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kusikiliza.